الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, tuna furaha kubwa kukaribisha katika kipindi chetu, mwendelezo wa kipindi chetu cha dini na afya yako. Ni matumaini yetu kwamba una hamu hichi kipindi kila siku ukisikie kutokana na mada ambazo zinatolewa na wataalamu wetu hapa madaktari, lakini tunakwambia usijali, hichi kipindi kipo na kitaendelea kukupa faida kila siku. Kwa hiyo leo tuko naye daktari yule yule ambaye tumemzoea, atajitambulisha. Lakini mada ya leo ambayo tutakwenda kuzungumza na kujadiliana nayo ni mada ya diarrhea, ambayo Kiswahili chake tunasema ni mada ya kuharisha. Lakini kabla kuanza kipindi chetu, tunakukumbusha mtazamaji, ikiwa ndo kwanza mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi usahau kwanza kabisa kusubscribe, lakini usahau kuweka comment. Hata kama una ushauri swala lolote tukae katika comment na sisi tutakujibu. Wanasema Waswahili au msemo wa Waswahili unasema bora kinga kuliko tiba. Nini maana yake? Maana yake kwamba kinga hutumia gharama au utatumia gharama nafuu kujikinga, lakini ikiwa huna kinga au hujajikinga, basi utatumia gharama kutafuta tiba. Kwa hivyo hii elimu ambayo tunakupa hapa, basi uifanyie kazi na uwatumie na wengine ili na wao wafaidike na hii elimu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, napenda nimkaribishe dokta wetu Dr. Muhammad asalimie watazamaji na tuende moja kwa moja katika kipindi. Daktari, salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, shukran sana, asante sana Sheikh Tariq kwa mwendelezo wa vipindi hivi vya afya, na dhamira na lengo kuu ya vipindi hivi ambavyo tumevianzisha ni kutoa elimu ya afya, na elimu zaidi tunakusudia ni ya kinga kuliko tiba.
Salamu alaykum.
Kwa hiyo tuta nasaha mbalimbali tutazozitoa kwa ajili ya kuweza kujikinga na maradhi mbalimbali yanayotukumba katika jamii yetu na jinsi gani ya kuweza kuitibu katika njia sahihi zaidi insha Allah taala.
Sawa sawa. Shukrani sana daktari. Labda daktari, bila kupoteza muda tuingie, tumesema leo tunaenda na mada ya diarrhea. Kwanza napenda utupe overview ni nini haya, nini yani haya maradhi ya diarrhea au kuharisha
Asante sana kwa kueleza kwa kifupi kabisa. Diarrhea maana yake ni kuharisha, na mgonjwa gani tunasema ameharisha? Ni yule ambaye atatoa choo kikubwa chepesi ambayo kwa kupima ni kiwango cha mils 200. Mils 200 tuseme kama saizi ya karibia robo tatu ya kikombe hichi, ambapo ataharisha kwa isopungua mara tatu kwa masaa 24. Tukihesabu hivyo pale pale tunasema mgonjwa anaharisha. Sio tu kupata choo chepesi kwa mara moja. Ikiwa utapata choo chepesi kwa zaidi ya mara tatu na kiwango hicho nilichosema cha isopungua mils 200. Sasa kuharisha, ndugu watazamaji, inasababishwa na vitu vingi sana. Unaona, zaidi katika hayo ni viral cause, yani sababu ya virus. Sawa? Na kuharisha asilimia kubwa inasababishwa kwa njia ya kula. Masababisho ya kuharisha mara nyingi ni kwa njia ya kula, yani vitu umevileta mwenyewe kwenye mdomoni mwako.
kwa njia ya kula.
Ingawa viko sababu nje ya kula, tunaweza kuvieleza hapo baadaye, lakini asilimia kubwa inasababishwa kula vitu visivyo sahihi kuviona, yani na mara nyingi vinasababishwa na vitu tusivyoviona. Kwa mfano virus, zaidi ya 70% ya kuharisha inasababishwa na virus, na virus kawaida ni self limiting, kwa maana kwamba inajitibu wenyewe baada ya kupita ile muda wake ya kuleta athari, na mara nyingi muda unaleta athari isiyozidi masaa 48.
Virus.
Kwa hiyo utapokuwa umepata virus inayosababisha kuharisha, maana yake hata kama hujajitibu kuiua ile virus, ndani ya masaa 48 kuharisha itastop. Sawa. Lakini sasa anayeharisha anapoteza Maji mengi sana. Sasa je, ni nani ambaye anaweza kuvumilia masaa 48 anapoteza maji kiwango kikubwa na bila kurejesha maji yale?
Naam.
Kwa hiyo athari itakuwa kubwa ikiwa hujaweza kuitibu ile maji yanayotoka. Kwa hiyo nachotaka kueleza kwa ndugu watazamaji kwamba sio kila ulioharisha, sio kwamba kila umesababisha uharishe kwa kimbilia antibiotic. Antibiotic tumezoea kwamba tumbo linauma, unaharisha, unameza Flagyl.
Naam.
Imezoeleka hivyo katika jamii.
Au wengine wanaita metronidazole.
Metronidazole ni makosa makubwa sana ndugu watazamaji, kumeza antibiotic bila kuhakikisha kwamba wewe ni una bakteria. Antibiotic ni kuua bakteria. Sasa huna bakteria, umekula antibiotic ikusaidie nini? Sawa eh? Kwa hiyo masaa 48 uharisho unategemea utakata. Sawa eh?
Naam.
Lakini sasa ni uharisho aina gani ambao unakata masaa 48? Ni yale ambayo umesababishwa na virus. Sawa eh? Na virus inajitibu wenyewe ndani ya masaa 48. Sasa tunataka kuichunguza, je, huyu ni virus ama si virus? Maana yake unafika hospitali, daktari amegundua kweli umeharisha baada ya kutimiza vile vigezo nimesema kwamba unaharisha si chini ya mara tatu katika kiwango cha mils 200 kwa kila unapoharisha. Daktari anataka kuuliza, je, imeambatana na nini? Choo chako ni aina gani? Sawa? Kile choo kama kina damu, kama kina marenda marenda, sawa? Tayari tunakuja sasa kujua majibu mengineyo kwamba hii sio virus. Sawa eh? Virus wa choo chake hakina marenda marenda, hakina damu na haiambatani na homa.
Ndio.
Mara nyingi inasababishwa na vyakula kama nilivyozungumza. Sawa eh? Inaweza kusababisha food poisoning. Tiba kubwa unataka kufanya wewe ambaye umepata tatizo la kuharisha ni nini? Kurejesha maji uliyopoteza. Sawa eh?
Naam.
Maji unapoteza ni kwa kunywa maji. Anaweza kunywa maji, anywe maji. Sawa? Sasa kwa hiyo nazungumzia hii general kwa watu wazima. Kwa watoto kuna formula nyingine inatumika. Sawa eh? Jinsi ya kumtibu mgonjwa ambaye anaharisha. Sawa eh?
Ndio.
Lakini mwanzo mwanzo maji gani anywe sasa? Ni ORS. Zinapatikana kwenye famasi yote. Ukisema nataka ORS ni packet yenye unga, unachanganya kwenye maji lita 1 unakunywa.
Naam. Oral.
Wagonjwa wengi hawaipendi ORS. Kwa nini? Si ladha tamu sana, ina chumvi chumvi na sukari sukari ambayo si yenye kuzoeleka. Na hasa alikuwa anaumwa ndo zaidi tabu. Kwa hiyo anabidi umnasi kwamba hii ndo tiba yako, unakunywa kidogo kidogo, mara nyingi si lazima lita nzima unywe kwa haraka. ORS ina nini? Ina salts, sawa? Ina madini yale ambayo wewe wakati unaharisha unapoteza. Kwa hiyo tiba namba 1 ni kunywa maji.
ORS.
Utakuta wengi sana, mimi mwenyewe napata tabu sana katika kumnasi mzazi au mgonjwa ambaye anaharisha kwamba kunywa maji tu. Ndio kweli naharisha na kunywa maji tu? Hapana, kwa sababu maji ndio umepoteza. Rejesha maji kwa kunywa. Ama ambaye atakuja hali ni mbaya sana, emergency pale, basi maji hawezi kunywa, inabidi asaidiwe kwa njia gani?
Drip.
Ya drip. Na drip ina calculation zake kulingana na umri na uzito wako.
Naam.
Sawa eh? Na kwa watoto vile vile lazima kuna calculation ambazo zinafanyika hospitali. Unaona eh? Katika kurejesha yale maji ambayo umeyapoteza anayeharisha. Sawa eh? Lakini anayeharisha tu basi lazima isikilizwe na vitu vinginevyo. Je, kama nilivyozungumza, ana choo cha damu au choo chenye marenda au anapatana na homa. Vote hivi ndio nakwambia sasa wewe si kwenye virus, ni bakteria ambao unahitaji kuchunguzwa zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo utachunguzwa choo kikubwa, utachunguzwa choo kidogo, damu yako pia itaangaliwa ile complete blood count. Pale daktari ataweza kujua sasa ni kupatia antibiotic ama la. Kwa hiyo nasaha kubwa sana na napenda kuitoa ndugu watazamaji, epuka kula antibiotic kiholela. Unaona? Kwa maana kwamba umejundua tu tayari unaharisha mara moja mara mbili, unakimbilia antibiotic. Antibiotic ina madhara makubwa sana kuliko faida, naweza kuambia. Na mimi mojawapo sitoi antibiotic rahisi rahisi mpaka nikufahamu bila shaka aina yote kwamba unayo bakteria na hii dawa itakusaidia.
Naam. Naam.
Unaona madhara yanatokanayo kwa kutumia antibiotic holela ni makubwa sana.
Labda daktari hapo umegusia kitu, madhara ya kutumia antibiotic ni makubwa sana. Nafikiri hii pia tuiandalie siku moja topic yake, kwa sababu tumezoea tunaona yani wagonjwa wanakuja nataka antibiotic, yani hajaandikiwa, lakini anatumia alafu yani labda pengine inamletea madhara.
Inshallah.
Kwa hivyo nafikiri tuitumie, tuiwekee darasa yake maalum.
Mada nyingine inshallah.
Labda Dr. Mohamed, vipi sasa utajikinga na kuharisha? Vitu gani ufanye au usifanye ili usiharishe labda?
Ambayo la mwanzo kabisa, kinga ni bora kuliko tiba.
Naam.
Hakikisha unakula vyakula vilivyokuwa visafi na salama, vilivyoandaliwa katika mazingira safi, na vyombo unavyotumia vyakulia viwe visafi, na bila shaka na mikono yako iwe misafi. Sawa? Hiyo kinga namba moja. Namba mbili, hakikisha unakula vyakula vilivyofunikwa pia. Inawezekana visafi, vimeandaliwa kila kitu, lakini vimekaa wazi, wadudu wameviharibu. Sawa? Na hapo hapo tujitahidi kula vyakula ambavyo havijapoa sana. Sawa? Vyakula vi moto moto.
Ambao vimoto.
Kwa hiyo pia ni unaweza kujikinga zaidi katika kupata maradhi ya uharisho
Naam. Labda je, na hii kuharisha inaambukiza daktari?
kabisa. Inategemea sasa.
Sababu nakumbuka pale ulisema kwamba asilimia kubwa ni wewe mwenyewe maana yake kile.
Yeah.
Naam.
Sasa kama nilivyokuambieni kwamba kuharisha ni mada pana. Kwa muda wa dakika kadhaa si rahisi kuzimaliza sababu zote zinazosababisha kuharisha. Lakini kwa ufupi ni kwamba kuharisha kweli kunaambukiza. Sawa? Kama maambukizo yale ni bakteria. Kwa mfano kolera.
Naam.
Kolera ni maradhi ya kuharisha inayosababishwa na bakteria. Sawa? Bakteria ambayo lazima upate antibiotic. Sawa? Na kinyesi cha wanaoharisha kwa sababu ya kolera, kipindupindu ni maalum, inajulikana kwamba ukiona kwa macho hii choo hiki inasababishwa na kipindupindu.
Naam.
Na matibabu yake ni yale ambayo tunaona serikali vipi inaifanyia kazi, ikiwemo kuwatenga wagonjwa hawa waliopata magonjwa haya na kuwatibu kwa karibu sana na antibiotic na kurejesha maji wanayopoteza na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ya maambukizi ni haraka mno.
Naam. Ndio.
Maambukizi yanasababishwa na wadudu wanaotoka katika sehemu ya choo kuja kwenye sehemu ya kula, na wanasambazwa na wadudu hasa nzi.
Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo kuambukizwa kwa kuharishwa sawa kabisa. Hapo hapo pia niongeze katika hili kwamba hata antibiotic unazotumia ziko zinakusababisha kuharisha. Kwa hiyo unaweza kuwa umekula antibiotic, side effect yake ni kuharisha.
Yani side effect yake.
Kwa hiyo ukatakiwa ustopishe antibiotic kwa sababu umepata kuharisha.
Naam. Naam.
Na
Sawa sawa. Labda daktari pale umesema kwamba mtu akiharisha zaidi ya mara tatu hapo tunasema kwamba anaharisha. Je, huyu ambaye akisengine mtu anaharisha kwanza mara ya kwanza lakini tayari ashaingia wasiwasi, yani ashajihesabu kwamba mimi naumwa. Mara ya pili pia anaumwa. Labda huyu ambaye anaharisha mara ya kwanza na mara ya pili, huyu ni nani maana? Kwa nini asiingie katika kundi hili huku?
yani hatusemi kama yule si anaharisha, tunasema tuna count, yani acute diarrhea, unaita ile uharisho ambao sasa unataka matibabu.
Naam. Yani maana nakusudia kwa siku ikaharisha mara mbili tu basi. Huyu vipi huyu? Maana sheikh kusikia kwamba anasafisha tumbo. Kweli kauli hii ipo?
Kawaida mwili wa binadamu unaingiza chakula na kutoa, sawa eh? Na sehemu ya tumbo ni refu sana, kuanzia mdomoni mpaka haja kubwa ni refu sana, ushaona eh?
Naam.
Sasa kwa hiyo chakula unaokula wewe binadamu inaingia kwenye tumbo lako, inaingia kwanza kwenye esophagus, sawa eh? Inakwenda mpaka kwenye tumbo lako stomach, kule kuna mambo ya digestion, sawa eh? Then inaenda katika utumbo mdogo, mkubwa, mdogo mpaka unakitoa, sawa eh?
Ndio.
Kulingana na chakula ulichokula. Mara nyingi choo hasa unachokitoa inategemea na chakula ulichokula, sawa eh? Kama umekula chakula chenye maji mengi sana, basi na choo chako utakiwa kiko laini zaidi, na wanakula vyakula vigumu sana, basi na choo pia kinaenda hivyo, sawa eh?
Naam.
Sasa kwa hiyo na uharisho unasababishwa na ya aina hiyo, yani kwamba fecal oral, naita fecal, yani oral fecal route ni njia ya kula, sawa eh? Njia ya kula. Kwa hiyo kama ni njia ya kula inasababisha kupata kuharisha, na anayeharisha kwa muda mdogo akinywa maji pengine glasi moja mbili, basi utakuta mara ya pili hapati tena kuharisha.
Sasa asharejesha.
Sasa kwa hiyo pamoja kwamba umekunywa maji, bado unakuta choo chako chepesi sana, sawa eh? Na tumbo bila shaka pia zileta kutikisika, kwa anayeharisha tumbo nalo linafanya kuma, sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa upate matibabu ya kuzuia kuharisha na unywe maji mengi Na ikibidi kama wewe ni kweli imeconfirm kwamba una bacteria infection, upate antibiotic.
Sasa daktari huyu kaharisha mara 4, mara 5, mara 6, lakini kakimbilia pharmacy kana kununua loperamide. Vipi huyu?
Sawa. Loperamide ndio hiyo tunaita antidiarrheal agent. Sawa?
Yani hajaenda bwana kwa daktari, kaenda kununua loperamide.
Ndio, ndio.
Naam.
Sawa, kwamba anaweza kutumia loperamide, sawa, kwa jinsi inavyotakiwa, lakini ina athari yake.
Naam.
Loperamide hutakiwi utumie zaidi ya siku 2.
Siku 2.
Yaani usitumie zaidi ya masaa 48.
Na kutumia ile pale lazima ukate choo pia, au sio?
Itakata choo.
Utakata choo.
Sawa? Itakata choo kwa dozi ambayo unatakiwa upewe. Sawa? Na upate ushauri mzuri kwa daktari ambaye unamwona yuko karibu yako ili aweze kukushauri vizuri katika kustopisha kuharisha. Inshallah.
Ndio. Labda swali la mwisho huku tunamalizia, muda gani unategemea kuharisha unasimama wenyewe labda?
Ewa, ndio nimezungumza kwamba inategemea na kisababisho cha kuharisha. Viral diarrhea mara nyingi inapotea ndani ya masaa 48. Masaa 48 tunategemea kwamba itastopishwa kuhara kama huja kula dawa yote.
Naam.
Sawa? Kunywa maji ni moja ya tiba namba 1 ya mgonjwa yote anayeharisha. Kwa hiyo nasaha kubwa ambayo napenda kutoa, tuwe wenye kunywa maji ya kutosha, mwili wetu uwe na maji ya kutosha, na kwa watoto hii topic ya kuharisha basi inazungumzwa kwa upana wake, kwa sababu mtoto anayeharisha anaweza kupata madhara haraka sana kuliko mtu mzima kulingana na saizi yake, sawa, na vipi anatakiwa anywe maji, sawa.
Naam. Sasa.
Kwa hiyo nasaha kubwa, tunywe maji ya kutosha ili madhara mengine yanayotokana na kuharisha yasijitokeze.
Ndio. Sasa labda swali la mwisho nataka unijibu ndani ya dakika moja tu. Kuna uhusiano gani baina ya maziwa na kuharisha? Maana wengine wanasema kwamba nikinywa maziwa yaliyo safi lazima nitaharisha. Kuna mahusiano gani hapo?
Ipo kitu inaitwa lactulose intolerance. Lactulose inatoka kwenye maziwa, sawa.
Naam.
Kuna baadhi ya matumbo ya binadamu hayakubaliani na lactulose.
Naam.
Mpaka watoto wachanga wanainyonya, unaweza kuta ananyonya maziwa mamake lakini anaharisha mno, mpaka anafika kwa daktari, daktari anamwambia moja ya nasaha, asionye tena mtoto, sawa.
Naam. Naam.
Kutokana na, kwa hiyo maziwa nayo yapo sababu ya kuwa unaharisha.
Ndio. Sasa Daktari, shukrani sana kutokana na muda, naona mtazamaji hajatosheka, lakini nafikiri kapata 1 2 3, lakini akiwa na swali lake basi atatokea katika sehemu ya comment.
Asante sana.
Lakini daktari hapa akatupa nasaha za mwisho kwamba ili kujikinga basi tutumie vyakula visafi, na pia lakini vyakula vyenyewe vimefunikwa, lakini pia tutumie tule vyakula ambavyo havijapoa kabisa, yani vimoto vimoto. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba ushauri wa daktari unaochukua na utofanyia kazi. Leo tulikuwa na topic ya kuharisha, lakini usiache kuendelea kutufuatilia, utapata mengi mazuri ambayo tunakuandalia. Mimi ni Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi, lakini mgeni wetu ni daktari yule yule ambaye tumemzoea, Dr. Muhammad bin Ali bin Musa Al-Azri. Mpaka hapa tunakwambia kwamba usiache kutufuatilia, lakini kusubscribe, like, comment na share. Ukiwa na swali lolote katika hii topic na topic nyingine ambayo tumezitolea hapa, basi tuwekee katika sehemu ya comment, tutakujibu katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.